Kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025 pale Benjamin Mkapa, tumepata wasaa kumtembelea Dominick Salamba kujua namna ambavyo anautazama mchezo huo kwa upande wake, lakini nini sasa Young Africans wafanye kuzipata alama tatu kwenye mchezo huo au kupata ushindi wowote ule kufanikisha wao kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka hivi sasa tayari Al Hilal ameshafuzu kwenye kundi lao, lakini anayeshika nafasi ya pili ni MC Alger akiwa na alama 8, lakini Young Africans yeye ana alama 7, akihitaji ushindi nyumbani. Inawezekana vipi kwa Young Africans pengine kufikia malengo yake? Ni rahisi au ngumu kiasi gani? Naitwa Zaina Mohamed, yuko hapa Alhaji Zuberi Mputa kwa upande wa kamera. Dominick Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru na kwako pia.
Sija kuona muda mrefu.
Lakini bado mwaka mpya mpya hujachana.
Bado yani hata kama mtu utaona naye mwezi wa sita unamwambia ile mwaka mpya tu vile vile. Sasa mjaonana. Kwa hiyo hata ukifika mwezi wa tano wa sita nafikiri tunakutana kwa mara ya kwanza.
Bana, kuna pressure unaiona pengine kwa Young Africans, tuanzie hapo kwenye mchezo wa kutafuta kufuzu robo finali, ikiwa ni mara nyingine tena wanataka kufanya hivyo kwa mfululizo.
Lazima kuwe kuna pressure. Pressure ni kubwa kwa sababu unachokitaka bado hauna mkononi. Na ukiangalia ni mechi ambayo inataka matokeo ya aina moja, kwamba lazima upate matokeo ya ushindi. Kinyume na hapo unakuwa uko nje mashindano. Lakini pia unakutana na mtu ambaye na yeye pia nafasi yake anaitaka, na yeye ndio yupo karibu zaidi kwa sababu ya aidha alama na nafasi alionayo. Kwa hiyo lazima atakuwa kwenye pressure kwa sababu hata MC Alger watakuja kujua kwamba wao wanatakiwa wasipoteze mchezo. Alama moja inaweza kuwapeleka sehemu nyingine, lakini pia wanakuja wakijua ugumu wa ardhi ya Tanzania kupata matokeo. Kwa hiyo lazima Yanga watakuwa kwenye pressure, na ukizingatia kwamba bado wapo kwenye kipindi cha kuendelea kujitengeneza, hawajafikia kwenye point ya kusema sasa hapa wanaweza kufanya chochote, kuongea chochote. Kwa hiyo timu yao bado wanaendelea kuijenga, wako na mwalimu mpya, anaendelea kuinsert vitu vipya, tunaweza kuona kila siku mabadiliko yanatokea kwenye kikosi. Kwa hiyo lazima watakuwa na pressure kwa sababu ndio mechi ambayo inaweza kwenda kutoa hatima ya msimu huu, kama waweze kufuzu tu robo finali au wasubiri mpaka mwaka mwingine.
Matumaini ya Young Africans yalianza kufufuka kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe wa kule Kongo, sare, lakini ushindi wa hapa na ushindi wa kule Mauritania. Wametoa sare moja, wameshinda michezo miwili. Hapa nyumbani walimfunga goli nyingi TP Mazembe. Unaona Young Africans ikiingia na spirit ya namna hiyo Benjamin Mkapa, lakini pia kuendeleza kile ambacho walikifanya kwenye mechi mbili za mwisho.
Yeah, of course, kwa sababu siku zote katika soka la Afrika unategemea zaidi ushindi katika uwanja wa nyumbani. Ndio maana hata baada ya Yanga kupotea dhidi ya Al Hilal katika mechi ya kwanza kidogo ilileta mshtuko, kwa sababu si kawaida. Hata timu ikiwa dhaifu mara nyingi unakuta katika soka la Afrika itapambana, itapata alama moja katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujitetea. Leo hii tunaizungumzia Simba inafika hatua robo finali mapema kabla mechi moja, ni kwa sababu ya matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Amechukua alama zote sita. Kwa hiyo leo hii anakuwa anaingia akitafuta kujua either atakuwa nafasi ya kwanza nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa mechi hiyo kwa upande wa Yanga ni mechi ambayo itawalazimika kuhakikisha kwamba wanakifanya kile ambacho msimu uliopita walikifanya, waliweza kushinda michezo zote za nyumbani. Nafikiri msimu huu ndo walianza vibaya, wamepoteza mechi moja, wameshinda mechi moja. Kwa hiyo na hii nayo ni mechi ambayo lazima wapate matokeo. Uzuri ambao wanakutana nao ni kwamba wanaingia wakiwa hawana guarantee ya magoli mangapi. Tofauti ni kama wangepata sare katika mechi ya away, maana yake ingewalazimu washinde magoli matatu. Kwa hiyo swala kuingia wakiwa wanatakiwa tu washinde ushindi wote, iwe ni 3-2, 2-1, na wao wanafuzu kwa alama, kidogo itawapunguzia mzigo, lakini pia ni ndio nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda ule mchezo na ikiwezekana kutengeneza good atmosphere na confidence kwa wachezaji kuelekea katika hatua ya robo finali.
Timu zote zina uhitaji kwenye mchezo huo. MC Alger hahitaji kupoteza, anahitaji ku maintain either sare ili aende robo finali. Young Africans anahitaji ushindi hata wa goli moja aende robo finali. Ni mechi ngumu kwa kiasi gani? Vikosi vya timu zote mbili, falsafa za walimu wote wawili, lakini pia mahitaji.
Ni mechi ngumu kwa sababu Yanga bado wapo kwenye transition, wapo kwenye kipindi cha mpito, wanapita. Yaani wanapita kwa sababu ya nimetoka kuzungumza, mwalimu aliondoka Gamondi alikuwa na staili yake ya uchezaji, alikuwa anatumia wachezaji tofauti katika mbinu tofauti. Ameingia mwalimu mpya, kuna baadhi ya maeneo amebadilisha na akabadilisha mbinu. Kwa hiyo timu ipo kwenye kubadilika. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya MC Alger na mechi ya pili itakuwa tofauti. Lakini jambo la pili ni kwa maana wakati wanakutana katika mechi ya kwanza, fitness level ya wachezaji wengi wa Yanga haikuwa sawa. Lakini sasa hizi unaweza kuona wameanza kuimarika, ukimchukua Azizi, Pacome na wengine wengi wa mechi ya kwanza ile ambayo walikwenda kwa Algeria na wakafunga magoli mawili kwa sifuri, sio ambao wapo katika bora leo. Lakini kwa aina ya mpira Ya MC Alger ni timu ambayo inapenda mpira wa kwenye flanks, matumizi ya nguvu kidogo na kasi. Ni watu ambao hawamiliki sana mpira, wanapenda watu muweze kukimbizana. Sorry. Tunapozungumzia MC Alger, hii ni timu ambayo inapenda mpira wa kasi na hawapendi kupitia katikati. Ni timu ambayo inashambulia hasa kupitia pembeni. Kwa hiyo tunategemea wakiingia katika mechi hiyo wataingia na staili yao, lakini timu nyingi za kutoka Afrika Kaskazini zikija kwenye viwanja vya tofauti na kule maeneo yao, huwa wanakuja na staili moja na ya kuja kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo sitegemei kwenda kuwaona wakicheza open play, kwa sababu kwanza hali ya hewa inakuwa sio rafiki kwao kutokana na kwao na huku, kwa hiyo wanapenda kuwa wanahifadhi energy. Kwa hiyo wataingia wakiwa na tahadhari, wakati mwingi watakuwa wanakaa nyuma ya mpira kuhakikisha kwamba wanawashambulia Yanga baada ya wao kutoka kwenye kushambuliwa, na ni kitu ambacho Yanga bado hawajaweza kuwa bora katika hilo eneo. Ukiangalia wanakwenda kwa idadi kubwa kushambulia, lakini kwenye kulinda wanaacha watu watatu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunatakiwa kukiangalia ni kujihami na kujilinda na counter attack za Waarabu ambao kimsingi wako vizuri sana katika eneo hilo, na hasa wakitumia upande wao wa kulia ambao wamekuwa wakiutumia kupata matokeo katika mechi zao.
Ni faida kwa mwalimu Ramovic kumtumia Mzize kama winga, lakini pia na uwezo mkubwa wa kufunga. Namba 9 akisimama Prince Dube, lakini Pacome naye anacheza vizuri eneo la kiungo, lakini pia nafasi ya winga anayemudu vizuri. Ana faida gani sana mwalimu Ramovic kwenye matumizi ya wachezaji hawa wawili kwenye nafasi tofauti, lakini wanaweza kucheza pia nafasi zaidi ya moja?
Faida ya kwanza ambayo anakutana nayo ni kwamba ana wa utilize katika mazingira zaidi ya, yani katika zaidi ya eneo moja. Unataka kuzungumza Mzize, ukimtoa pembeni manake akupatii tu option ya kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini anakupatia option ya kuweza kulinda timu ikiwa imenyang'anywa mpira. Maana atarudi katika eneo na kuja kutoa backup either kwa upande wa Kibwana au upande wa Boka, itegemeana ameanza kwenye upande gani. Lakini pia akiingia ndani anabadilika na kutoka kwenye winga na kuwa mshambuliaji, anaweza kafunga kutokea pembeni. Lakini kwa upande wa Dube ni mchezaji ambaye anaanzia kutengeneza build up ya timu katikati. Wakati mwingi ukiangalia katika style ya Yanga saizi anakuwa anashuka, yani pasi inapotoka kwa Aucho anakutana nayo yeye ndo anaanza kuinitiate kabla ya kwenda kuisubiria katika eneo la mwisho. Anaweza either akaipeleka kwa Pacome au kwa Mzize. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakwenda ku close gap eneo la katikati na kufanya Yanga iweze kuwa na watu wengi katikati, maana inakuwa ina Dube, inakuwa ina Mudathiri, inakuwa ina Azizi, inakuwa na Aucho. Kwa hiyo wanakuwa na uwezekano au faida ya kuwa na watu wanne katikati huku pembeni wakiweza either kuwa na Pacome kama atakapotokea nje au kuwa na Mzize. Kwa hiyo inafanya mwalimu aweze kuoneka kuwa watu wanne na kuweza kuwin mipira mingi ya katikati na kuifanya timu iweze kushambulia kutoka katikati kwenda pembeni. Kwa nafikiri unapokuwa na watu ambao wanaweza kucheza katika maeneo mengi na kuwa na faida nyingi, inamuongezea mwalimu, hasa timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira. Ni tofauti na mtu kama pengine kipindi kile wakati yuko Baleke. Baleke ni mtu ambaye hawezi kukusaidia kwenye kubida mashambulizi ya timu. Yeye ni mtu ambaye anataka atoke kwenye eneo la mwisho aweze kupokea. Kwa hiyo timu ikiwa kwenye pressure huwezi kumuona akirudi na kwa anatengeneza gap kubwa eneo la katikati, tofauti na Dube ambaye kuna wakati anaweza asifunge lakini akawa ni sehemu ya kuweza kuinitiate mashambulizi na hata kutengeneza nafasi ambazo wenzake wanakwenda kuzitumia.
Nini Young Africans wanatakiwa kufanya kwenye mchezo huo? Ku maintain pressure ya mchezo huo, lakini pia kuhakikisha kwamba ushindi unawapeleka robo finali wa aina yoyote.
Nafikiri ni kuwa na balance kwa maana kati ya kushambulia na kushambuliwa. Mwalimu ukimwangalia anapenda kushambulia na idadi kubwa ya wachezaji wasipungua watu 5, 6 mpaka 7 katika eneo la mwisho. Lakini ni staili nzuri kama timu yako itakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweza kufanikisha kufikisha mashambulizi kwenye eneo la mwisho. Maana yake ikifika mwisho either mmepata goli au imetoka goal kick au whatever, mnakuwa mpo salama. Lakini kama mashambulizi yasipofika, mkapolwa mpira katikati mkiwa mpo kwenye shepu ya kwenda kushambulia, maana yake mnatengeneza uwezekano mkubwa sana wa kuweza kushambuliwa na mkiwa na idadi ndogo ya washambuliaji. Ndio ukiangalia katika siku za karibuni Yanga wamekuwa wakitengeneza mazingira ya 1 against 1 sana, kwa sababu idadi inayobakia inakuwa ndogo. Timu ikiwa inaenda kushambulia inakuwa ina triangle inayoangalia juu. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa aliangalia hilo, na Yanga wamekuwa wakifungwa sana wanapokwenda kushambulia, ndio wanakuwa wanaadhibiwa, kwa maana kwamba idadi yao kubwa inakuwa iko juu, kwa sababu utakuta Kibwana kasogea juu, nani Boka kasogea juu, unakuta Pacome, Azizi wote wako juu, na unakuta Mzize pamoja na Dube wako juu. Kwa hiyo wanakuwa watu karibia 7 kwenye eneo la mwisho. Katikati wanaacha kiungo mmoja na nyuma wanakuwa wanaacha walinzi wawili au walinzi watatu, kitu ambacho ni rahisi kuweza kupata space kuza pembeni ambazo opponent anaweza kuweza kuzitumia na mkaadhibiwa. Kwa nafikiri lazima aweze kuwa na tahadhari, kwa sababu wanatakiwa washinde, lakini pia hawatakiwi kufungwa.
Yaani mechi ambayo ukipata goli moja basi uweze kuli maintain. Ukipata mawili basi either uruhusu moja au usiruhusu kabisa. Kwa hiyo lazima hiyo balance iweze kuwepo baina ya kulinda na kushambulia, na hasa kwenye kipindi cha mpito kutoka kwenye kushambulia kwenda kunyang'anywa mpira na kwenda kwenye kushambuliwa.
Asilimia ngapi the Young Africans kwenda robo finali kwenye mchezo huu?
Kwa sababu ni mechi ya nyumbani, wamegeni momentum, wana matokeo, wamepata matokeo ya away, ninawapatia asilimia 80 ya kuweza kufuzu, kwa maana kupata matokeo ya ushindi.